Nikasema hivi, and I want to be very honest with you people. Nilisema kwanza 2022 wakati nilikutana na hawa viongozi wa kanisa, those clips that you see people circulating about what I said in 2022, about Washwash, about lies, and so on. And I said, don't wait to circulate this clip. I am telling you the truth like I did in 2022. So wakati ule I told you, you are being lied to. These things you are being told are not true. I have been in government. These things you are told about budgets are not true. They are lies. Have they come to pass or not? Si ukweli umeonekana? So, and I'm not saying this today, don't wait to circulate this clip again. I am telling you, we're headed the wrong direction as a country. So sababu, we fought for independence, we are an independent country, we have a constitution. How will you go to a church? Wewe hata niambie, au unaingia kanisa namna gani na polisi kupiga watu tear gas kwa kanisa? Hata yule ambaye alituroga, tafadhali mumwambie arudi haraka atutoe urogi, sababu sasa sisi, how can we live like that as a country? Bishop, kama hawa wazee wanatuongoza hapa, watu wa Mungu wamewekewa mikono, wanatuzungumzia, eti uingie hapa kuwapiga tear gas hawa. Yaani what is happening ni kasumba ile ya kuzoea mpaka umelewa na uongozi na nguvu. You are drunk with power. That's why I'm telling you, my fellow Kenyans. Kwanza tuombe, tuombe nchi yetu. Pili, sisi tukae pamoja, kwa sababu unajua wakati shida iko kwa nchi namna hii, tunaweza kudanganywa tuanze kugawanyika. Nimeanza kuona jana kwa social media mambo mengine imeanza kuingia ile ya kusema sijui ni kabila fulani, sijui kabila hii kutoka Mount Central. Shida yetu si kabila Kenya hii, shida yetu ni uongozi mbaya, na uongozi mbaya si kabila. Ama namna gani? Yeah. Shida yetu Kenya hii ni uongozi mbaya, sio kabila. Huwezi kusema ni kabila hii ama kabila hii namna hii. Ukiwa mgonjwa, ugonjwa unakuja kwa watu wote. Ukiwa na shida ya kulipa fees ni kwa watu wote. Sasa ukiona watu wameingia hiyo kasumba ya kwanza kusema ni kabila hii, ni kabila hii, hao wako na shida, wameshindwa kufanya kazi yao. Sasa wanatafuta visingizio, piga hawa, piga wale tear gas, fanya hivi. Mimi naomba na tuombe Mwenyezi Mungu tukae pamoja, tuendeshe nchi yetu tukiwa sisi wote pamoja na tupendane, kwa sababu sisi ni wamoja. Sisi hatuna shida na mtu mwingine, hatutukani mtu, tunataka nchi iwe pamoja na iendelee mbele. Na hayo maneno ambayo yamefanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo asubuhi ni aibu. Yaani aibu, hatuwezi kujua vile tutaeleza watoto wetu. Eti kiongozi anaenda kuongea pale anapigwa tear gas, na tuko na katiba, na wakati huu ni wakati wa uhuru, unaweza simama uongee yako na huyu ongee yako. Siasa ni kama soko, nauza nyanya zako na huyu auza avocado yake, na huyu alete ndizi zake, na mwingine alete avocado zake kama zimeoza, uone vile ziko. Alafu sasa wa kununua ndiye ataamua huyu alinidanganya 2022 na ameleta tena avocado zile zile alileta 2022, siwezi kwenda kwake. Sasa wale na avocado zao zimeoza wasilete kwa soko, na sisi tuko na fresh avocado ya kuuza na tuko na fresh ndizi ya kuuza. Tukubaliwe tuuze sisi zote, kila mtu auze yake, ama namna gani? Namna hiyo. Mwisho, mimi Baba Askofu nitarudi tena. Najua in public service na ikiwa kwa maneno ya kanisa kama haya. First of all, you and your wonderful wife are wonderful people. I don't want to repeat the other thing I told you, Mom, in the morning. Vile ulinipea chai siku ile nilikuja. And there are so many leaders here who are my friends who have prayed for me before. Bishop Joel, I'm going to visit you next week. I love your prayers. I would like to spend some quiet moment with you. Na nitakuja nyumbani. Mimi sinanga mambo mingi, nitakuja peke yangu pole pole. Tukae na wewe, nduma, tukule, tuombe. In any case, answer inatoka wapi? Zinatoka kwa Mungu. Ndio tu, hakuna namna nyingine. Kwa hiyo Bishop, tutarudi. Tutarudi tena, tutarudi. Lakini kwa sababu leo niliuliza mheshimiwa ambao leo asubuhi kaniambia, nikamuuliza umemaliza kununua pews kwa kanisa? Akasema hapana, tumeanza tu kununua pews.
Sasa Bishop, mimi na mama na familia yetu tutaleta pews 20 kwa kanisa. Utanituma kwa yule fundi niende nimlipe huko. Sitaki atengeneze pews zingine tofauti ya hizi. Mimi nitaenda niongee na yeye nimlipe pews zangu na ya mama bibi yangu 20 sije kwa kanisa hii. Na wakati mwingine Bishop, najua utanikubalia siku hiyo nikuje na mama tukae hapa tuombe, tuendelee kushirikiana pamoja na kuweka watu wetu pamoja. Senator, vile umesema, mimi nakubaliana na wewe na viongozi wote, tutembee tukiwa pamoja. Na mambo ya kukomboa nchi hii, mimi hapo ndio nataka kuwa mbele, sababu siku ingine tukikutana nitaongea mengi kuhusu hayo, lakini tunaelekea pabaya, tutafute namna ya kurekebisha. And mimi I'm ready to fix this country. I'm ready. Mimi niko tayari, sababu ninaelewa ile shida iko huku. I understand where the problems are and I'm ready to fix the country. Na yule kiongozi aliniuliza siku ile, Bishop, mwambie nafikiri nimejibu. What I don't know now is whether this is God's timing, lakini nimekubali vile aliniuliza nisimame, nimekubali, nimesimama. Sasa mengine nimewacha kwa mikono yenu, nyinyi ndio mtatupanga wakati huo ukifika. Tuombe pamoja. And I agree with what my Lord Bishop says. Mungu akipenda, Mungu akipenda, na tukimwomba hakatai, nafikiri atapenda, alafu tutakuwa sisi wote pamoja. May God bless you, Bishop. I know usually we members of our congregation don't remember to pray for and bless our leaders. We always go for the blessings from them. Tuombee, tushauri, tusomee, lakini sisi haturudi kwenda kupiga magoti kuwaombea viongozi wetu. Mimi naomba washiriki tafadhali, huyu mzee Lord Bishop wetu na kujitolea kwake na huyu mama, they have done a fantastic job. Vile mnaona hapa, tuwaombee Mungu naye awaonekanie nao waendelee kufaulu kwa mambo yao. Na hii safari ya kutuongoza, Mungu akushikilie mkono so that you continue to lead us, because when your hands are steady, your leadership will be good for all of us. And finally, before I sit down, I hope you will invite me again for the meeting with the leaders. I would like to compare the notes, the column we drew that time in 2022 and what I told them and the experiences we have had so far. Vile niliwaambia, majibu ile niliwaambia yote na ile mambo imefanyika. Vile.